Ni kuwapa shukurani wazee kwa kunipa jukumu hili kubwa la kushika usukani wa kujaza pengo aliloacha mama la kusimamia kiti cha ubunge wa Matuga. Wadhifa huo nimepokezwa na baba zangu na wakuu wetu na viongozi wetu, na nimeukubali kwa moyo mkunjufu na kuambia kwamba nitatekeleza yale maazimio yao kwa njia ya uadilifu. Iwapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwaka ujao tukipata ushindi wa kuwa ubunge wa Matuga constituency. Langu ni shukran, na naomba tushikane mkono kwa pamoja, wenyeji wote wa Matuga constituency, tutembee safari hii pamoja, maana ushindi huu si wangu, ushindi huu ni wenu. Kiti hiki si changu binafsi, kiti hiki ni chenu wenyeji wa Matuga. Mimi mmeniweka tu kama mtumishi wenu niweze kuwafanyia kazi na kuwafikia malengo yenu. Kwa hayo machache nasema shukran sana na Mungu awabariki, na naomba tutembee pamoja tuliafikie lengo letu la ubunge wa Matuga ifikapo mwaka 2022.
Labda unafikiri ni masuala
Sasa ile imetokezea ni ile tu, kila mtu asema kivyake, hakuna ubishani hapo, hakuna vita. Tutaketi tutachaguana. Ni ile yeye amejitokeleza kusema ambao ni sawa, ni haki ya kila mtu ya katiba. Na mimi pia kama mbele kabisa nilitoka pia, na kama mkubwa wake pia nimetoka nikasema tutasimamia. Alafu tukiketi tutaelewana pale vile, tujue nani atashika ile njia, lakini si kwa pengine kuna vita hapo.